Rita ni mtoto wa umri wa miaka 4 tu. Yuko hapa katika kituo cha Cradle kufanyiwa ushauri nasaha baada ya kunajisiwa na jirani yake, mwanaume wa umri wa miaka 40. Kulingana na Margaret Busire ambaye ni mshauri wake Rita, malaika huyu alikuwa hawezi kusimulia kisa hicho hasa mahakamani kabla ya kufanyiwa ushauri mara kadhaa. Lakini sasa hali yake ya kiakili imeanza kuimarika tena.
Si nilisema unakimbia unatoroka. Ukiona mtu mbaya unafanya nini?
Nakimbia natoroka.
Unatoroka, alafu unaenda
Mama.
unaambia mama. Namuelezea counselor anafanya kazi gani na uhusiano wa counselor na yeye kama mtoto ni upi. Sasa mtoto anaelewa, alafu ninamwambia sasa mtoto anaelewa sasa kulingana na counselor, ikiwa mtoto ako na shida fulani inatakikana aseme shida yake ni gani, alafu counselor atamsaidia kuelewa. Sasa mtoto unamwambia kwamba tunapoongea kuna mambo mengine sitamwambia mtu yeyote. Ni kati yangu na wewe.
Mafadhaiko kwa watoto kwa muda mrefu huwa na madhara makubwa maishani. Mambo kama kufiliwa katika familia, ajali, talaka kwenye familia, dhuluma za kinyumbani, vita nchini, umasikini, njaa ni miongoni mwa masuala yanayoweza kuathiri watoto kisaikolojia. Miriam Wangare ni wakili wa watoto katika shirika la hili la The Cradle lilowakilisha watoto mahakamani. Anasema watoto wote wanaoletwa hapa hufanyiwa ushauri nasaha kabla ya kuruhusiwa kwenda kotini.
So you find the uptake of counseling is still very, very low. We have parents who come with their children who have been abused, and we tell them you have to do a certain number of counseling sessions before even they get to see the lawyer. And they are very elusive. They don't want to do it. So it's something that we need to be educated about. What is the place of counseling, especially in trauma and stress.
Washauri hapa huwapeleleza watoto wanapocheza kama njia ya kujua kinachowauma.
Alafu pia naweza kumpatia kalamu na karatasi ya kuchora. Nimwambie nichoree familia, nichoree watu walio katika familia yenu. Sasa ukimwambia nichoree watu walio katika familia yenu, atachora, labda atachora mama, lazima atachora mama, atachora baba, atachora na mtoto. Lakini utaona jinsi alivyochora. Utaona alivyochora, labda amechora mama ambaye ni mbaya sana, labda mama is very abusive, labda mama anawafanyia vitu ambavyo havifai, ama ni baba ambaye anafanya vitu mbaya. Pia watoto wale wakubwa wanaweza kuwa wanafanya vitu mbaya. Kwa hivyo akichora, unaangalia hiyo drawing ambaye amechora, unamwambia unaweza niambia kuhusu kitu ambacho umechora.
Walezi wanatakiwa kuwachunguza wana wao kuona iwapo wana mabadiliko yanayoashiria kuwa wanapitia hali ngumu. Agnes Penda, KTN News.